Katiba, katiba, katiba. Ndivyo umefanya sura ya pili, katiba, katiba, katiba. Na sasa hivi nchi inazungumza katiba. Kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, mimi nimeshirikishwa katika kuandaa na kuunda katiba tuliyonayo tangu mwaka 77. Ifanyiwa mabadiliko mengi. Ni vizuri labda tujikumbushe historia ya katiba tuliyonayo. Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwaka 64. Hatukutengeneza katiba moja kwa moja, tukawa na katiba ya muda ile ya mwaka 65. Tulikuwa na rais mmoja. Kuna mambo kadhaa yanaendeshwa kimuungano, lakini nchi hizi zilijiendesha, kila moja inajiendesha yenyewe. Tanganyika inajiendesha, Zanzibar inajiendesha. Rais, ukiona katika katiba ya mwaka 65 ilikuwa inasema rais atakuwa na makamu wawili. Makamu mmoja ni rais wa Zanzibar, anamsaidia kwa mambo ya Zanzibar tu, na makamu wa rais mwingine wa bara alikuwa anamsaidia kwa mambo ya bara tu. Kwa hiyo mzee Karume alikuwa anashughulika na mambo ya Zanzibar, Kawawa alikuwa anashughulika na mambo ya bara. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa yanaendeshwa, nchi hizi bado ziko kila nchi na upande wake, lakini kulikuwa na muhimu wa kuimarisha muungano. Ndiyo maana ya katiba ya mwaka 77. Katiba ya mwaka 77 kubwa ililofanya ni kuimarisha muungano, ikawa nchi moja, ikifuatia kuunganishwa kwa TANU na ASP. Lakini wakati wowote hali ikibadilika, inabidi kuwe na mabadiliko hata kwenye katiba. Katiba ni sheria, ni kweli ni sheria mama, lakini sheria nayo inabadilishwa kufuatana na mahitaji ya wakati huo. Baada ya kupitisha katiba hii ya 77, bado matatizo yalikuwapo. Ilipofika kama mwaka 82 ikaonekana kuna matatizo na hasa ya muungano, yaliendelea mpaka ikafika wakati ambapo kuna kitu tulisema kuchafuka kwa hali ya hewa. Kulikuwa kuna matatizo, kulikuwa kuna matatizo ya muungano, lakini pia kipindi hicho ilikuwa inafahamika Mwalimu atang'atuka. Nilisema ile katiba inasema ni katiba ya 2014. Haiwezi kuwa katiba ya 2014. Itakuwa katiba itakapoidhinishwa na wananchi. Kwa hiyo inabidi kufanya marekebisho. Ukichukua hiyo, unaweza kufanya marekebisho mengine yanayohitajika. Ni mambo ya makubaliano. Na mimi sioni kama kuna haja ya kuita bunge maalum tena. Imekwisha kufanya kazi yake. Marekebisho yanaweza kufanywa, sheria ipo, marekebisho yanaweza kufanywa kwa sheria ambayo itaruhusu marekebisho kwenye katiba iliyopendekezwa kisha kupelekwa kwa wananchi. Sasa tufanye lini? Mimi hilo nadhani ndio tungekubaliana lini. Sasa hivi tuna corona, tuko katika matatizo makubwa ya uchumi. Rais ameomba muda, ni kweli anahitaji muda katika hali hii, lakini muda gani? Hilo ndio tumekubaliana. Tukishakubaliana kwamba tutaipitisha katiba yetu wakati fulani, Tutatulia, tungoje. Sasa mimi hilo nadhani ni juu ya viongozi kukaa wakaelewana juu ya hilo. Kwa mfano, hata kama tukichelewa sana, unaweza kusema kwa sababu ya matatizo yote haya, labda na kuandaa kura ya maoni ambayo ni uchaguzi ni gharama kubwa, basi tuvumilie mpaka mwaka 2024, kwa sababu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tuunganishe uchaguzi wa serikali za mitaa na kupiga kura ya maoni. Wananchi hao wamezoea kupiga kura nyingi tu. Kwenye mkutano, kwenye uchaguzi mkuu wana kura ya rais, kura ya mbunge, kura ya diwani. Ukienda kwenye serikali za mitaa ukaongezea, watafanya hiyo, lakini mwe mmekubaliana ni kipindi gani. Mkishakubaliana hivyo na kwamba katika kipindi hicho mnaweza kufanya marekebisho kwenye katiba iliyopendekezwa, sioni ugumu. Hivi tunaposema sio kipaumbele, hasa sababu ni nini? Yaani kupiga kura sio kipaumbele. Maana tukiendelea na argument hiyo, ikifika mwaka 2024 naweza kusema sio kipaumbele kupiga kura. Naweza kufika 2025 kasema sio kipaumbele kupiga kura, kwa sababu tunachozungumzia juu ya katiba ni kupiga kura, rekebisha kupiga kura. Sasa mimi rais amesema anafanya mpango wa kukutana na viongozi wengine wa kisiasa, na nilimsikia waziri wa mambo ya nje jana akisema rais bado ana nia hiyo. Nimeona hawa jamaa wanasema wako tayari kukutana na rais. Mimi ushauri wangu, viongozi hao wakutane, wakutane kama nilivyosema wiki chache zilizopita, sio kwenda kupambana, waende kuzungumza matatizo ya nchi kwa makini. Wakikutana wazungumze, wakubaliane, hivi tunashughulikia vipi korona katika nchi hii. Tuwe na msimamo wa viongozi wa kitaifa wote, tunajua hili ni janga, tujue namna ya kulishughulikia. Wazungumze, hali yetu ya uchumi ni ngumu kwa wakati huu na ni dunia nzima. Kama Tanzania, mambo gani ni muhimu, wote tuwe pamoja ili tuweze kuvusha taifa letu. Wazungumze kwa makini swala la katiba, wakubaliane nini cha kufanya na lini kifanyike. Wakikubaliana hivyo, haya matatizo tulionayo tutatulia, taifa litatulia, tutatulia, tutafuata uongozi, tudili na korona, tudili na uchumi, tutakuwa tumemaliza hili la katiba. Ndio mimi hayo nasema, maana mimi silioni ni tatizo ambalo lingefanya tuwe na malumbano. Tusikae hii tumejiweka kwenye maboksi kwamba mmoja yuko kwenye box anasema katiba sio kipaumbele, haelezi sababu, sio kipaumbele, inaruka hewani huko. Mwingine amejitia kwenye box anasema katiba ni muhimu, tunataka sasa, na hatuwezi kushiriki kwenye uchaguzi mpaka ipite, naye inapita hivyo. Kwa hiyo wanapishana hivyo. Kutaneni mzungumze. Mimi naona muhimu, mimi naona ni rahisi kabisa, mkielewana hili linakwisha, nchi inatulia, tunaanza kupambana na matatizo ya kitaifa tulionayo. Hilo hayo nadhani nimechukua muda mrefu kuzungumza haya, lakini Nilitaka nichukue nafasi kwa kuwa jenerali aliyazungumza na mpaka sasa yamebadilika. Mimi nadhani inafika mahali tuseme tunafanya uamuzi. Tukifanya uamuzi, nchi inatulia. Maana kuna mengine, labda niseme kuna moja kama mambo ya uchaguzi. Bahati mbaya labda tumechelewa, nikaona Jaji Mihayo ametoka. Niliposema twende mpaka 2024, labda tukifanya hivyo, labda hatutakuwa na muda wa kutosha kujiandaa kwa uchaguzi wa 2025. Mambo ya uchaguzi yanaweza kushughulikiwa wakati wote, na mimi nategemea kipindi hiki tutaangalia utaratibu wetu wa uchaguzi. Mwezi Disemba nilisema niliona uchaguzi uliopita kulikuwa na udhaifu katika maeneo fulani fulani, na nikasema tume ni lazima tutathmini kazi ya tume. Huko nyuma uchaguzi ulikuwa unakwenda vizuri, lakini 2014 na 2015 tukaona matukio ambayo hayakuwa ya kawaida. Kwa mara ya kwanza wagombea wengi sana wakainguliwa. Halikuwa jambo la kawaida, hatukuwa nao katika nchi hii. Kwa mara ya kwanza tukawa na matatizo ya mawakala kwenye vituo, hatukuwa nayo. Lakini pia kwenye vyama vya siasa uteuzi wa wagombea uligubikwa sana na rushwa. Kila mtu alijua hiyo, na ndio hayo ninayosema, haya yanatendeka hayakemewi. Yaliyotendeka wakati ule hakuna anayekemea. Hivi tunategemea uchaguzi ujao tuyapate haya matatizo? Mimi ningetegemea sasa hivi tunatafakari kwamba uteuzi ujao rushwa ipungue, isiwepo. Uchaguzi ujao tusiwe na matatizo ya watu kuinguliwa. Uchaguzi ujao kwenye vituo uendelee kama kawaida bila matatizo. Sasa hilo, hata kama tusingezungumza katiba mpya, swala la uchaguzi la tume linaweza kuzungumzwa wakati wowote na maboresho yakafanywa. Na kwa kuwa hata kwenye katiba inayopendekezwa imewekwa ule, wanaweza kutumia yale. Leo nilikuwa nasoma kwenye magazeti, waziri wa mambo ya nje amesema uraia pacha ni jambo muhimu sana, na kwamba wanapanga hatua zichukuliwe kufika mwisho wa mwaka iwe imekwishapita kwenye bunge. Sasa uraia pacha ni mojawapo ya mambo yaliyo katika katiba inayopendekezwa. Tuko tayari kushughulikia uraia pacha mapema kuliko katiba. Sioni sababu kwa nini tusishughulikie swala la tume kabla bunge hili lina uwezo wa kufanya mabadiliko yanayohitajika. Nia ni kumaliza haya matatizo, nchi iweze kutulia, tupambane na matatizo ya maendeleo. Kwa kawaida mtu, na nimekuwa naalikwa kuzindua vitabu, sio kawaida kutoa hotuba ndefu kama hii.